Uwepo wa Roho Mtakatifu tena wala nguvu ya Mungu tena. Kinachokutangulia mbele yako inakuwa ni nini? Dhambi. Kwa wakati Mungu anakubariki, anasema leo naachilia wateja kwenye duka lako. Mungu akitaka kuachilia wale wateja, anaona dhambi imesimama mbele yako. Akishaona hiyo dhambi, wale wateja Mungu anafanya nini? Anawarudisha, sio shetani. Mungu anafanya nini? Anawarudisha, kwa sababu dhambi imesimama mbele yako. Sasa dhambi ikikutangulia, kama unaenda unakutana na mume wako, maanake kitu kinachotakiwa kikutangulie mbele yako nini? Ni mvuto, ni nyota yako. Lakini kama dhambi imekutangulia, maana yake anaona dhambi, anaona matatizo, na dhambi huwa inazaa laana. Anaona laana, anaona matatizo kwako, hawezi kukaribia wewe. Dhambi ni sababu pia inayosababisha watu wengi kutokuishi kwenye maisha ya mafanikio. Unaenda kuomba kazi sahihi, lakini wao wanakutangulizia hiyo dhambi inasimama mbele yako. Ukienda hiyo mbele kuomba kazi, wanakuonyesha kabisa hiyo yule anayetaka kukuajiri, hiyo dhambi inakuonyesha wewe ni mwizi, hiyo dhambi inakuonyesha wewe ni kahaba, hiyo dhambi inakuonyesha wewe haufai. Nani ananielewa? Yeah. Sawa. Mchawi akishika nyota yako, unaweza kuwa wewe ni mtakatifu, lakini kama mchawi ameshika nyota yako, maana yake ni kwamba nyota itasababisha wewe ubakie kama mtu fulani ambaye amepoteza mwelekeo, kwa sababu baraka za mtu yeyote zinaunganishwa na nyota yake. Yaani hakuna mwanadamu yeyote duniani ambaye anaweza sema nimepiga hatua kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kama nyota yake haipo.